أحبك ربي، أحبك ربي، أحبك ربي، أحبك ربي.
I love you, Allah.
الحمد لله، الحمد لله جامع الناس ليوم لا ريب فيه، يوم القيامة، يوم القارعة وزلزلة والحاقة والواقعة، يوم تبيض وجوه وتسود وجوه، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أحمدك اللهم وأشكرك وأسألك أن تظلنا تحت عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له العظمة والكبرياء والملك والملكوت. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا ومنكم من النار. أحبابي في الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العلي العظيم. أحبتي في الله، إننا اليوم سنعيش مع أهوال يوم القيامة. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumwombea ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, awali ya yote kwanza ninakuhusieni, lakini pia ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ndugu Waislamu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho yake, lakini pia kukatazika na makatazo yake. Na tusisahau ndugu zangu kuyasoma maisha ya Mtume Muhammad. Tuyasome maisha ya Mtume ili tujue ni vipi aliishi juu ya mgongo huu wa dunia, ili nasi ifike mahala tuishi kama alivyoishi yeye, ili tuweze kujulikana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kweli sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahbabi, hakika katika siku yetu ya leo tutazungumzia Ali Na vituko ambavyo vitakavyotokea katika siku ya Kiyama, siku ambayo iliyokuwa nzito, siku ambayo la yanfa'u malun wala banun, haitamnufaisha mtu mali yake na wala watoto wake hawatamnufaisha, illa man ata Allaha biqalbin salim. Ni siku ambayo atakayenufaika ni yule ambaye atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ana moyo ambao uliosalimika na kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Innana sanaishu ma ahwali yaumi alqiyama. Leo tutazungumzia mabwana vituko vya siku ya Kiyama. Ahbabi, lakini kabla hatujaangalia maelezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, maelezo ambayo Mwenyezi Mungu anatupigia picha juu ya vituko vya siku ya Kiyama, kwanza kabisa tuelekee baadhi ya maneno ya Allah ambayo yanayopatikana katika Suratu Zumar aya ya 68. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa nufikha fi ssur fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa ma shaa Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu Waislamu, maneno haya ni Allah, ni maneno ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala yukhbiruna, anatuelezea sisi bima sawfa yakunu yawm alqiyama, anatuelezea juu ya yale ambayo yatakayotokea katika siku ya Kiyama. Lakini wa qabla dhalika muqaddimat, lakini hapa katika maneno haya ya Allah, kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea utangulizi ambao utakaofanyika katika siku ya Kiyama. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanufikha fi sur, kwanza litapulizwa parapanda. Likipulizwa parapanda, nini kitakachotokea? Allah anasema fasaiqa man fi samawati wa man fil ardi, viumbe vyote vilivyomo ardhini vitaangamia na viumbe vyote ambavyo vilivyopo mbinguni navyo pia vitaangamia, illa man shaa Allah, watakaobaki ni wale ambao atakaowataka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ambao hawataangamia katika parapanda hili. Wafasiri wa Qur'an wanasema hadhihi nafkhatul ula, parapanda hili ni parapanda la kwanza. Wa hiya allati yamutu biha al-ahya'u min ahli as-samawati wal ardi, ni parapanda ambalo likipulizwa viumbe vyote vilivyomo mbinguni na vilivyomo ardhini vyote vitakufa. Thumma yuqbidhu arwaha albaqina hatta yakuna akhiru man yamutu malaka almaut. Baada ya hapo sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataziondosha roho za wale ambao waliobaki, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao atakaowataka Allah wabaki. Baada ya kubaki, baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ataondoa pia roho za wale ambao waliobaki, mpaka mwisho ataondolewa roho malakul maut, naye pia ataondolewa roho yake. Naam, mpaka malaika wa umauti naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atachukua roho yake. Kisha baada ya hapo nini kitakachotokea? Hakuna kwanza atakayebaki. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Rahman, kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ndio Allah anatuambia kila kilichomo juu ya mgongo huu wa dunia ni lazima kitoweke, kila kilichomo ardhini lazima kitoweke, na kila kilichomo mbinguni pia ni lazima kitoweke.
Atakayebaki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo hapo Allah subhanahu wa ta'ala atakaponadi, limanil mulku al-yawm, leo mfalme ni nani? Wale ambao waliokuwa wanajifanya ni wafalme katika ardhi, wanaojifanya kwamba wao ndio vidume katika mgongo huu wa dunia, nao pia wakati huo watakuwa tayari wameshaondoshwa katika mgongo huu wa dunia. Allah subhanahu wa ta'ala atanadi, walimani lmulku lyaum, mfalme leo ni nani? Hakuna wa kujibu. Thumma yujibu nafsuhu binafsihi, Allah subhanahu wa ta'ala atajijibu yeye mwenyewe. Lillahi alwahidi alqahhar. Mfalme leo ni Allah ambaye ni mmoja aliye pekee, Alqahhar, yeye ndiye ambaye mwenye nguvu na mtenzaji wa nguvu, ndiye ambaye atakayebaki katika mgongo huu wa dunia na kadhalika atakayebaki mbinguni. Thumma yuhyi awwal man yuhyi Israfil, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atamrohisha kiumbe wa kwanza ambaye ni malaikatu Israfil. Wa ya'murahu an yanfikha fi suri ukhra, hapo Allah subhanahu wa ta'ala atamwamrisha malaika huyu sasa apulize parapanda kwa mara nyingine. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Zumar ile aya 68, thumma yunfakhu fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha litapulizwa parapanda kwa mara nyingine, na hii ndiyo itakuwa mara ya pili. Fa idha hum yanzurun, ghafla hapo ndipo watu watakapokuwa sasa wamejikuta wamesimama kutoka makaburini kwao, yanzurun, wakiwa wanaangalia sasa vitimbi vya siku ya Kiyama. Subhanallah, qiyamun yanzurun, watu watajikuta wamesimama yanzurun, wakiwa wanaangalia vituko na vitimbi ambavyo vipo katika siku ya Kiyama. Kaifa haluna, vipi hali zetu zitakuwa idha kunna min alqubur, pale tutakapokuwa tumesimama sasa kutoka katika makaburi, namfudhu turabun an ruusina, huku tukiwa tunajipangusa michanga kutoka katika nyuso zetu, vipi hali yetu itakuwa? Fa idha hum qiyamun yanzurun, watu wamesimama wanaangalia, wanatazama ni wapi sasa waweze kuelekea. Ndugu zangu, hebu sasa na tuangalie vitimbi na vituko vitakavyotokea katika siku ya Kiyama, katika siku ambayo iliyokuwa nzito. Allah subhanahu wa ta'ala vituko vya siku hivi amevieleza katika sura nyingi sana za Qur'an, katika aya nyingi sana za Qur'an. Lakini njoo tuangalie katika sura At-Takwir, moja ya sura ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea mambo ambayo yatakayotokea katika siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Jua hili ambalo unaloliona leo, ambalo Allah subhanahu wa ta'ala akiamua kuliwasha kwa nguvu leo chini ya ardhi tunalia, siku ya Kiyama litakunjwa kunjwa kama mfano unavyokunja chapati unataka kunywa chai. Wa idha nujumu kadarat, nyota pia zitapukutika, zitaondoa kabisa appearance yake, ule muonekano wake, mwangaza wake pia hautaonekana katika siku ya Kiyama. Wa idha aljibalu suyirat, milima unayoijua wewe ni mikubwa, Allah subhanahu wa ta'ala katika siku ya Kiyama ataiondosha. Wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu uttilat, ngamia wenye mimba watakimbiwa na wenyewe. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwelezea ngamia kwa sababu katika Anapogundua kwamba ngamia wake ana mimba, wallahi huwa haondoki, haendi mbali, kwa sababu anamsubiria ngamia wake aweze kuzaa. Lakini siku hiyo ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema ngamia mwenye mimba atakimbiwa, ataachwa na mwenye ngamia wake. Wa idha alwuhushu hushirat, wanyama nao watakusanywa mahala pamoja. Naam, kwa sababu siku ya Kiyama ni lazima kila mtu atekelezewe haki yake. Yule aliyemdhulumu mwenzi wake ni lazima siku ya Kiyama alipe. Wanyama nao ambao waliodhulumiana katika siku ya Kiyama wanakusanywa, ili mradi kila mnyama alipe haki ya mwenzake. Kama alimtendea ovu, alimpiga pembe, basi naye yule aliyepigwa pembe ni lazima amrejeshee yule aliyempiga pembe. Wa idha alwuhushu hushirat, Allah atawakusanya wanyama. Wa idha nufusu suwijat, nafsi nazo katika siku ya Kiyama zitakutanishwa na sehemu zake. Naam, nafsi za waumini zitakwenda kwa waumini, za waovu waliomkera Allah nazo zitakwenda kwa waliomkera Allah. Hauwezi ukabadilishiwa nafsi. Nafsi itapewa kila mtu haki yake. Wa idha nufusu zuwijat wa idha almauudatu suilat. Siku ya Kiyama nao watoto wa kike wataulizwa, wataulizwa watoto wa kike ambao waliouliwa na wazazi wao aliyakuwa wako hai kutokana na kujiona kwamba ni aibu kupata mtoto. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema watoto wa kike wataulizwa, bi ayi dhanbin qutilat, kwa makosa gani mpaka ilifika mahala mkauawa? Kwa sababu ulikuwa ni mwenendo wa Arabu. Mwenendo wa Waarabu ulikuwa kwamba anapopata mtoto wa kike basi huwa anamuua aliyakuwa yuhai, anamzika aliyakuwa yuhai. Ndani ya Qur'ani Allah anatuambia wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Mwanaume anapopewa habari, anapobashiriwa kwamba umepata mtoto wa kike, anakunja uso kabisa, ananuna. Dhalla wajhuhu muswadda, uso wake unageuka kabisa, unakuwa mweusi. Wa huwa kadhim, naye amekasirika. Tena inafika mahala hataki aonekane na jamii. Yatawara min alqaumi min sui ma bushira bih, anajificha jificha na watu wasimuone, maanake akimwona huyo umepata mtoto wa kike jana, yeye yatawara min alqaumi. Kwa hiyo anafika mahala mtoto wake wa kike anamuua. Ndio siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anasema watoto wa kike wataulizwa bi ayi dhanbin qutilat, kwa makosa gani ilifika mahala mkauawa. Wa idha suhufu nushrat, vitabu vya amali vitatawanywa, vitafunguliwa, kila mtu kitabu chake kitafunguliwa. Naam, kama uliandika madudu utakutana na madudu yako. Wa idha suhufu nushirat wa idha samau kushitat, mbingu nazo zitaondoshwa. Na ndio ukisoma katika aya nyingine, hata ardhi inabadilishwa, sio ardhi ambayo sisi tuliyoizoea. Kwa hiyo wa idha samau kushitat, na kadhalika mbingu itaondoshwa. Wa idha aljahimu su'irat, siku hiyo ndiyo siku ambayo moto wa jahannamu utachochewa vizuri. Wa idha aljannatu uzlifat, na pepo kadhalika itasogezwa kwa wenyewe wanaostahiki kuingia katika pepo ya Allah. Hapo nini kitakachotokea? Allah anasema alimat nafsun ma ahdarat. Hapo ndipo kila mtu atajua ni nini alichokitanguliza katika mgongo huu wa dunia. Kama ulikuwa ni mtu wa kubeti, lazima ukumbuke, mimi nilikuwa na beti siku ya Arsenal na Manchester, mimi ndio wa kwanza katika kubeti, utakumbuka. Naam, mimi ndio msikilizaji mzuri wa music, utakumbuka. Alimat nafsun ma ahdarat, Siku hiyo itakumbuka ni kipi ambacho alichotanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakapowakusanya wanadamu, na wanadamu sasa hapo ndipo watakapoanza kupewa kila mtu orodha ya yale amali ambazo alizozitenda katika mgongo huu wa dunia. Hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakapomgaia kila mmoja wetu kitabu chake cha amali ambayo aliyatenda katika mgongo huu wa dunia. Sasa ole wako, kitabu chako utapewa kwa mkono wa aina gani? Katika Suratul Haqq Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fayaqulu ha umqra'u kitabia, atakwenda kwa wenzake huko akitamba, atawaambia ha umqra'u kitabia, njoeni mabwana msome kitabu changu, njoeni. Naam, kwa nini tuje kusoma kitabu chako? Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa na uhakika kabisa kwamba lazima nikutane na hesabu hizi, nikutane na mambo haya. Naam, hata shule pia ukiwa unafanya vizuri ule mtihani ukiufanya kabla hata matokeo, una uhakika mimi lazima nipige hii. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia fahuwa fi ishatin radhiya, mtu huyo ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, huyo ndiye atakayekuwa katika maisha yenye kuridhiwa. Sehemu gani? Fi jannatin aliya, atakuwa katika pepo za juu. Akiwa huko katika pepo ya Allah, nini ataambiwa? Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Watu watakaokuwa peponi wataambiwa, mabwana, sasa ni wakati wa kula tunawakunywa. Naam, kulu washrabu, kuleni na mnywe. Kwa nini? Kutokana na yale matendo ambayo mliokuwa mkiyafanya katika masiku ya nyuma. Sasa kindumbwendumbwe kitawakuta wale ambao watakaopewa kitabu kwa mkono wa kushoto. Kindumbwendumbwe kitawakuta. Allah anasema, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia wa lam adri ma hisabia. Ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, fayaqulu, atasema ya laitani, natamani, lam uta kitabia, lau nisingelipewa kitabu changu, wa lam adri ma hisabia, nisingelijua kabisa hisabu zangu. Ya laitaha, ya laitaha kanat alqadhiya, natamani mauti ndio angekuwa mwisho kabisa wa maisha, nisingekuja kukutana na siku nzito kama hii ya leo. Lakini thubutu ni lazima ukutane na siku kama hiyo. Ma aghna anni maliya, mali yangu niliyokuwa nayo wala haijanisaidia. Mtu atalalama, atalalama pamoja na mali alizokuwa nazo katika dunia ambazo zilikuwa zinamfanya mpaka amsahau Allah, zilikuwa zikimfanya mpaka amfanyie maasi Allah. Siku ya Kiyama atasema kwamba ma aghna anni maliya, mali zangu mimi hazijanisaidia hata kidogo. Halaka anni sultania, utawala niliokuwa nao, uongozi niliokuwa nao nikiwatawala watu duniani umeangamia kabisa, leo sina lolote na wala sina chochote. Atakuwa analalama namna hii. Akilalama namna hii, Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia malaika, khudhuhu faghullu, mchukueni na mumfunge mnyororo, chukueni na mumfunge mapingu. Thumma aljahima, mwingizeni kisha motoni. Thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuh, kisha mfungeni katika minyororo ambayo ina urefu wa dhiraa 70. Ndugu zangu, kusimamishwa mbele ya Allah ni jambo ambalo liliokuwa ni la lazima kwetu, Ni lazima tutasimamishwa mbele ya Allah, siku ambayo ni nzito, ni siku ambayo inahitaji maandalizi ya kutosha, na hakuna maandalizi yaliyokuwa mazuri ni kufanya amali zilizokuwa njema. Mabwana, tubadilike. Tunakoelekea mabwana ni pazito, ni siku ambayo ni nzito, ni siku ambayo ina urefu mkubwa, miqdaruhu 50,000 sana, kiwango cha siku moja katika siku ya Kiyama mabwana ni sawasawa na miaka 1000 ya duniani, ambayo watu kwanza tutakuwa tumesimamishwa katika uwanja mmoja kabla hata watu hawajapewa ruhusa ya kwenda peponi ama ruhusa ya kwenda motoni. Watu watasimamishwa katika uwanja mmoja, ambapo kama maelezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyotueleza ya kwamba jua litasogezwa, litakuwa karibu kabisa na uso wa dunia, watu watakuwa katika hali ngumu. Kwa hiyo ni lazima mabwana tubadilike, tuyabadilishe maisha yetu. Usione iko kipindi cha kumkera Allah ukajiona kwamba wewe ni kidume. Ndugu yangu, ukishikwa mkononi na Allah, ukitiwa mkononi na Allah, utakuja kuyakumbuka wanayoyasema watu katika mihadhara mbalimbali na katika mimbari mbalimbali. La umuhimu, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun. Hili ndio lengo kuu. Allah subhanahu wa ta'ala akakuumba katika mgongo huu wa dunia, lengo na madhumuni umwabudu Allah. Na ibada kama wanavyosema ulama wa tauhid ni kila jambo analolipenda Allah na kuliridhia Allah, liwe ni matendo ama kauli, basi hilo jambo litakuwa ni la ibada. Hakikisha ndugu yangu Muislamu, neno utakalolisema basi Allah analipenda na analiridhia. Tendo utakalolitenda basi hakikisha kwamba tendo hili, jiulize katika nafsi yako, je, Allah subhanahu wa ta'ala ili tendo analipenda? Je, tendo hili Allah subhanahu wa ta'ala analiridhia? Angalia miamala yako ya kimaisha ikoje. Mimi ninapataje riziki yangu? Je, hii njia ambayo mimi ninayoipata riziki zangu Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda na kuiridhia? Ukijenga fikra hiyo utafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala biqalbin salim, hali ya kuwa una moyo ambao uliosalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma.